Dada mmoja alikuja ofisini kwangu
One sister came to my office crying in tears.
akilia machozi, akaniambia, "Evangelist, naomba umuulize Mungu mimi nimemkosea nini?"
She said, "Evangelist, ask God, what have I wronged God?"
Nikamuuliza, "Binti, unamaanisha nini?"
I asked the lady, "What do you mean?"
Akaniambia, "Kwanza niliamua kutembea na Mungu bila kujichafua na kutenda dhambi kabisa kutoka ndani ya moyo wangu.
She said, "Initially, I was upright with God without defiling myself with sin.
Nikamwahidi Mungu sitatenda dhambi, nikajitunza na uhusiano wangu, nikaishi maisha ya utakatifu na uchaji,
I promised God I will not offend him, and I kept myself in purity, asking God and trusting God.
nikimuomba Mungu na kumwamini Mungu. Nikawa kanisani mpaka naongoza mabinti wengine. I was so committed, humble to God."
I was in the church even leading other ladies. Nilikuwa nimejitoa kabisa kwa ajili ya kanisa."
Anasema kijana mmoja akahamia kanisani kwao, akaanza na yeye akawa hapo kanisani mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa sita, mwaka
She said, he was in the church 1 month, 2 months, 6 months, 1 year, 1 year, 2 years.
wa kwanza, mwaka wa pili. Yule kijana akaenda akamapproach yule dada,
That young man came and betrothed this sister.
na yeye alikuwa anamsubiri Mungu kwa habari ya ndoa.
And the lady was waiting unto the Lord about marriage.
Na kijana alikuwa kipaumbele kanisani, michango yote,
And the young man was up front in the church activities, donations.
kashaushika na moyo wa mchungaji, anafanya kila kitu.
He was doing everything in the ministry.
Akasema mimi nikasikia ngoja niombe, nikaomba ndani yangu nikasikia amani.
She said she prayed and she felt peace.
Yeye anasema nilisikia amani. Kama wewe ni muombaji lazima ujue, hauishi tu kusikia amani, you need more confirmation more than peace inside.
If you're a prayer guy, you have to have confirmation.
Kwa sababu moyo huwa mdanganyifu, tena una ugonjwa wa kufisha. Anasema nikaomba mimi nikasikia tu amani, nikaona nina amani naye.
The heart is deceptive. She said, "I prayed and I felt peace with him."
Tukaenda na kanisa letu, ni kanisa la dini, ni makanisa ya kiroho lakini haya ya dini hayana mambo mengi ya kukaa na kumsikiliza Mungu.
So the church was spiritual but religious. They have not a lot of things to listen from God. So
Yaani kuna makanisa ambayo hawana kumsikiliza Mungu, wanaangalia zile kanuni unafuataga.
there are church.
Hawanasahau shetani yeye ni mfuata kanuni mzuri sana.
They don't hear from God. They only look at the principles.
Sometimes Satan observe principles if he want you.
Kuna wakati shetani anafuata kanuni akiwa anataka kukupata.
Wakamwangalia kijana amekaa kanisani miaka mingapi? Miwili.
So the boy has been in the church for 2 years. Okay.
Kijana amebatizwa, ameisha na kubatizwa na ni wakala wa kusema.
Is he baptized? Yes, he was baptized.
Amefanyaje? Akasema, hamna shida.
They said no problem.
Kwa namna alivyo hamna shida binti yetu.
The way they are, they can marry.
Mungu amekuona. Tena angalia, angalia hapa, ameacha wadada wote, amekufuata wewe.
So our daughter, God has seen you.
Huu ni muujiza umekujia mwaya.
He has left all other ladies. He has come to you. It's a miracle.
Anatiwa moyo na hadi na mama mchungaji, nenda, nenda, Bwana atakuwa pamoja na.
So the girl was encouraged, even by the wife of the pastor, saying, "Go, God will be with you."
Akaamua kuolewa na yule ndugu.
She decided to get married to that man.
Anasema siku ya kwanza ndo nikagundua kijana hajawahi kuokoka.
The first day I discovered, she says, the man was never born again.
Nyumbani kwake ana pombe kama kawaida.
At home, he has alcohol.
I'm telling you a true story.
Nakwambia hadithi ya kweli.
Ikifika Ijumaa naenda kwenye makasino kama kawaida.
On Fridays, the guy goes to casinos.
Mbaya zaidi,
Worse,
anakuja kugundua yule mwanaume ni shoga.
she come to discover that man was homosexual.
Ananiuliza, "Evangelist, niulize kwa Mungu nilimkosea nini?"
She asked me, "Evangelist, ask God, how did I wrong God?"
Nilipomuuliza Mungu, Mungu akaniambia huyu hakujua kwamba malango ya kuzimu
When I asked God, God said this. Did not know the gates of hell was monitoring her.
yalikuwa yanamfuatilia. Unapoanza kuamua kutembea na Mungu na kumcha Mungu katika roho na kweli, uwe na uhakika kila hatua unaopiga shetani anaweka mitego.
When you begin to walk with God in truth and spirit, be sure Satan begin to set traps.
Anakungoja tu kidogo upoteze uongozi wa Roho Mtakatifu,
Satan is waiting. The moment you lose direction of Holy Spirit,
uachie uongozi wa kimungu, uache bidii ulizokuwa nazo, akikunasa, Biblia inasema hutoki huko mpaka umelipa senti ya mwisho.
the moment you stop, and the Bible says that when he captures you, you cannot get out until you pay the last coin.
Ndio ninaanza kuongea naye kwa habari ya huduma ya uombezi na namna ambavyo shetani anaweza akakufuatilia hata miaka 20 non-stop. He's watching you.
That's why I talked to him about the ministry of intercession.
Sina mtu wa kumwambia.
I have no one to talk to.
Hata kanisani nikisema watu hawezi amini hata ninachosema.
Even when I say in church, no one will trust me.
Kwa sababu ukimuona namna alivyo
Because if you see the way this man is,
huwezi kuamini ni mtambo wa kuzimu.
you can't believe that is a machine from hell.
Sema katika jina la Yesu aliye hai,
In the name of living Jesus.
kila mtego niliotegewa mimi
Every trap against me in my life, or my children, it won't prosper in the name of Jesus.
kwenye maisha yangu Ama watoto wangu, hautafanikiwa katika jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu aliye hai.
I reject in the name of living Jesus.
Mwambie jirani yako, ulipoamua kuanza kumcha Mungu unafuatiliwa.
Ulipoamua kuanza kumcha Mungu unafuatiliwa.
Mwambie usijisahau wewe.
Usijisahau wewe.